Asubuhi wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi, wakamfunga Bwana Yesu wakampeleka mpaka kwa Pilato. Wakamfunga Bwana Yesu wakampeleka mpaka kwa Pilato. Wakasema na asulubiwe Yesu. Wakasema na asulubiwe. Wakasema na asulubiwe Yesu. Wakasema na asulubiwe. Kifo chake Bwana wetu Yesu pale juu msalabani, alikufa ili mimi na wewe tuweze kuwekwa huru. Kifo chake Bwana wetu Yesu pale juu msalabani, alikufa ili mimi na wewe tuweze kuwekwa huru. Wokovu wetu tuliupata kwa damu yenye thamani. Wokovu wetu tuliupata kwa damu yenye thamani. Wakasema na asulubiwe Yesu. Wakasema na asulubiwe. Wakasema na asulubiwe Yesu. Wakasema na asulubiwe.
Ni dhambi zako wewe, wewe mwanadamu wewe, ni maovu yako wewe, wewe yanamsulubisha. Ni dhambi zako wewe, wewe mwanadamu wewe, ni maovu yako wewe, wewe yanamsulubisha. Walimtemea mate, walimvua nguo, walimzalilisha yeye. Hey, wakasema,
Wakasema na asulubiwe Yesu.
wakasema wale Wayahudi, wakasema wale Wayahudi, afunguliwe Baraba, atundikwe Yesu.
Wakasema na asulubiwe. Wakasema na asulubiwe Yesu. Wakasema na asulubiwe.
Wakasema wale Wayahudi, afunguliwe Baraba, atundikwe Yesu.
Wakasema na asulubiwe Yesu. Wakasema na asulubiwe.
Kwani amekosa nini kwenu Wayahudi?
Wakasema na asulubiwe Yesu.
Bwana hana hatia kwangu, kwenu Wayahudi.
Wakasema na asulubiwe.
Wakasema wale Wayahudi, afunguliwe Baraba, atundikwe Yesu.
Wakasema na asulubiwe Yesu. Wakasema na asulubiwe.
Wakasema wale Wayahudi, afunguliwe
Wakasema na asulubiwe Yesu.